Tuko na balozi wa kampuni ya Cotec na leo palikuwa na uzinduzi wa wiki ya huduma kwa wateja na mawakala. By the way, Hamisa, kwanza hongera, wewe umekuwa balozi wa Cotec kwa muda mrefu. Najua umeendelea kumaintain vizuri sana, lakini pia leo tuambie kitu gani ambacho pia ni cha special kwa huduma kwa mawakala.
Sisi kama Cotec tupo katika wiki ya huduma kwa wateja na hapa tumekutana na mawakala wetu ambao wanapatikana katika sehemu tofauti tofauti katika nchi yetu hii ya Tanzania, na leo tumewa appreciate kwa sababu wanafanya bidhaa zetu zinafika masokoni, zinafika kwa watu kwa kiurahisi zaidi, na kwa hiyo tumewapa heshima yao. Kuna ambao wamepata tuzo, kuna ambao wamepata certificates. Yeah, tumejumuika nao pamoja kwa sababu nafasi kama hii haijitokezi sana. Kwa hiyo tumekutana tuweze kusalimiana kwa sababu wengine hatujaonana muda mrefu. Yeah.
Okay.
What's so special kupitia Cotec sisi tumeanza kufanya nao kazi?
Kwanza kabisa katika kitu mojawapo ambacho napenda kufanya kazi na kampuni ambayo bidhaa zake mimi na experience nazo. Kwa hiyo Cotec wana bidhaa nzuri sana, naweza kusema sasa hivi kwenye sokoni kabisa ni namba moja, na uzuri pia bidhaa zetu ni kwamba sio tu nzuri, pia bei yake ni nzuri ya Kitanzania.
Okay.
Yes.
Sawa, leo mmewafikia mawakala wangapi?
Sawa, pengine
Kwa sababu naona leo pia mmetambulisha baadhi ya mawakala, labda kuna mawakala mmewafikia wangapi ambao pia ni wapya sasa kupitia kampuni ya Cotec?
Mawakala ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Nikianza kusema numbers hapa sitomaliza, na kila siku wanajitokeza, na kama kuna wengine huko jamani ambao wanataka kuwa mawakala.
Kikuangalia wewe ni mama nyumbani, right? Na bidhaa za Cotec zinatumika pia majumbani kwetu kila siku. Kifaa gani ambacho wewe kwako huwezi kuimaliza siku bila kukitumia?
Microwave, definitely microwave, kwa sababu mara nyingi nafika nyumbani late, sio vivu, nafika nyumbani late, vyakula saa ingine vinakuwa tayari vishawekwa kwenye friji, kwa hiyo lazima nitapasha.
Okay.
Nile, yes.
Neno labda pengine kwa wateja wa Cotec, labda pengine kupitia kifaa ambacho wewe unakitumia wengine wanashindwa ku afford, labda ungemuinvite kwa namna gani aje akinunua kupitia kampuni ya Cotec?
Kwa wakati huu ambapo tupo katika wiki ya huduma kwa wateja tuna punguzo la bei. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia leo tarehe 6 mpaka tarehe 10 wanapata punguzo la bei katika bidhaa zote za Cotec. Kwa hiyo huu ni muda mzuri kabisa kwa mtu ambaye alikuwa anatamani kumiliki kitu chochote kutoka Cotec na akanunua katika bei yenye ya punguzo. Kwa hiyo karibuni sana guys. Yeah.
Hamisa, kuna baadhi ya watu wamekuwa na mitazamo ya muda mrefu kwamba unajua ukipikia chakula kwenye jiko labda let's say la umeme kama vile majiko ya Cotec na nini, chakula kinakosa ladha fulani hivi na nini mtaani, obvious ziko hivyo.
Ya bei.
Kwa experience yako wewe since umeanza kutumia hizi bidhaa za Cotec katika mapishi yako, unaonaje? Tupe hapa ushuhuda.
Kwanza kabisa wewe sio mpishi. Mpishi hachagui jiko.
Kwamba cha mkaa kinanukia.
Hapana, wewe sio mpishi. Mpishi hachagui jiko. Yeah, that's all I can say. Bidhaa zetu ni nzuri sana na vyakula kama vinazidi kuwa vitamu hivi. Yes. Yeah.
Sawa, hongera sana Hamisa. Na for how long umekuwa kwenye kampuni ya Cotec?
Muda mrefu, miaka si miwili, si mingapi, muda mrefu sana. I've lost count. Muda mrefu, yeah.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna baadhi ya ndugu zetu ambao pia hali yao ya chini kidogo ya kimaisha, labda pengine watu wangapi ambao labda pengine leo umewanunulia vifaa vya Cotec, labda kama iwe ni zawadi kutoka kwa balozi wa Cotec?
Unajua leo sana sana tumekutana na mawakala. Kwa hiyo mawakala zawadi zao tulikuwa tumeziandaa, wameshazipata. Wateja niliwapa kwenye Sabasaba, kuna baadhi ambao walikuja pale niliwapa zawadi. Yes, kwa hiyo katika namna moja ama nyingine huaga siku zote naangalia jinsi ya kugusa maisha ya Mtanzania mwenzangu kupitia kampuni hizi. Kwa hiyo watu wanaojua wanajua. Yes.
Sawa. Namuona Dokta katuwatolea macho, hataki kuuliza maswali mengine.
Mameneja wako kazini.
Umekuwa mtu ambaye pia sasa hivi sio tunakuona sana kwenye social media, especially mitandao ya Instagram, umekeep sana private maisha yako. Ni kitu gani kimekufanya uishi maisha haya sasa?
Mimi siku zote nimekuwa mtu wa kuishi maisha yangu, sijawahi kubadilika. Maisha ambayo naishi sasa hivi ndo hayo hayo nilikuwa naishi zamani, lakini nadhani sasa hivi watu wengi wamepata kumjua Hamisa Mobeto ni nani zaidi kuliko kipindi cha nyuma, kwa sababu bado kwa watu wengi labda nilikuwa mgeni machoni mwao. Yes, kwa hiyo maisha yangu yako vile vile. Yes, ni kwamba tu watu sasa hivi wananifahamu vizuri. Yes.
Kuna kitu ambacho pia labda pengine unakiona kwenye mitandao ndio maana kinakufanya uishi maisha haya, ama kuna vitu ambavyo sometimes ukiona baadhi ya mastaa wenzako wanavifanya kwenye mitandao vinakuuzi kwa namna moja ama nyingine as kioo cha jamii?
Hapana, mimi kama mimi huwaga najiangalia mimi ndo najua nimetoka wapi na mimi ndo najua wapi napotamani kufika. Kwa hiyo my main focus is on me.
And my family. That's just it.
Nikimwangalia Hamisa Mobeto napata picha ya management yake ambayo yuko nyuma. Obvious tunafahamu kina Dr. Ulimwengu, kina Mangoma, right?
They are very smart guys.
Utakataa kusema kwamba umebadilika, lakini sisi ambao tunajua Hamisa ambaye ulikuwa ukimrushia kitu mtandaoni basi ataingia atakujibu hata kwenye comment yao atafanya nini. Lakini ukimwangalia sasa hivi Hamisa, wewe utafanya utakachojisikia wewe, watazusha kitu fulani uko nyuma. Kulikuwa kuna ugumu gani kufanya transformation na management yako ambayo uko nayo? Kwa sababu wasanii wengi huwa wanaogopa kuwa katika nafasi ambayo uko nayo kupoteza influence ya kuzungumziwa mitandaoni. Wengi wanaitaka hiyo kuzungumziwa, lakini Hamisa umekataa kuzungumziwa mitandaoni, badala yake sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye ni wa corporate fulani. Ukimwona tu Hamisa unapata image fulani.
Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye nazungumziwa tangia niko mdogo. Yaani mimi ni mtu ambaye anywhere I go, I get the attention. Kwa hiyo mtu ambaye ushazoea attention tangia huko umri mdogo, hauwezi ukababaika na attention za ukubwani. Kwa hiyo my management ina play a very big part kwa sababu ni familia yangu kabisa, Dr. Ulimwengu, Noel Mangoma, niko nao muda mrefu sana, binadamu ambao wananifahamu vizuri sana na wanaendelea kunipa kazi. Na pia nadhani pia kuwa busy, me I'm very busy. Kwa hiyo kuwa busy pia inakuepusha na vitu vingine. Yes.
Hapo umesema kwamba
Sorry, Ricky. Sometimes labda ukiona story mbaya ambayo pia haikuhusu, unatamani pengine labda kujibu kwamba bana, mimi hii story sio ya kweli.
No. I focus on me na focus kwangu mimi na wapi napotaka kwenda zaidi. Yes. Everything else is a background noise.
Okay.
Yeah. Niambie leta.
Samahani kwenye hili Hamisa, najua huwa hatupati nafasi ya kukuuliza vitu kama hivi. Unajua image ya Hamisa Mobeto ikienda vibaya kwenye mitandao inaharibu image ya brand yote ya Hamisa. By the way, juzi kati kuna vuguvugu litokea mtandaoni ambalo pia sio zuri, najua kama litakupendeza. Labda ulivyokuwa unaona labda zile story ambazo zinamzungumzia labda la mama na nini, ulikuwa unaichukuliaje labda?
Unajua Roger, chakula kiko tayari pale. Twende ukale, sawa?
No, la mwisho tu labda pengine
Bye.
kuna mwakilishi huyu ni Senior Marketing Manager kutoka Cotec, Anastasia Jackson. Ana kwanza hongereni sana kama kampuni ya Cotec kwenye leo kwenye uzinduzi wa wiki ya huduma kwa wateja na mawakala kupitia Cotec.
Asante.
Okay, sawa. Na una kipi cha kuzungumzia siku ya leo?
Siku ya leo kwa kweli sisi tulipanga iwe ni siku kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa wateja wetu. Kama umeona tumekuwa na tuzo kwa ajili ya mawakala wetu. Kwa nini tumewapa tuzo mawakala? Mawakala ni watu ambao ni mabega yetu, bila wao bidhaa zetu haziwezi zikafika kwa watu wengi zaidi. Na 99% ya mawakala wote wa Cotec wanauza vifaa vya Cotec peke yake. Kwa hiyo ni watu ambao wamejitoa kwa pesa zao kuifanya Cotec ifike mbali. Kwa hiyo leo ni kama tulikuwa tunawasherehekea. Kwa hiyo licha ya kuzindua tu wiki ya huduma kwa wateja ambayo imeambatana na ofa nyingi sana ambayo inaanza tarehe 6 leo hadi tarehe 10, lakini kikubwa zaidi tumewasherehekea mawakala wetu kwa kuwatambulisha wajulikane Tanzania nzima, lakini pia kwa kuwapa tuzo na kuwapa wateja wetu wengine wote vyeti kama njia ya kuwaheshimu na kuwashukuru.
Okay. Tulikuwa tunazungumza na balozi hapa na moja kati ya swali ambayo pia tumemuuliza ni kuhusiana na namna ambavyo mmewafikia kwa asilimia ngapi mawakala nchini. Leo labda pengine umetambulisha mawakala wangapi ambao pia umeweza kuwafikia?
Leo kama mmewaona waliofika na wawakilishi wao ni zaidi ya 10. Lakini tuna mawakala karibu mikoa yote Tanzania. Ukienda Sumbawanga, Tanga, Kigoma, Lindi, Mtwara, Musoma, kila mahali kote kuna wakala wetu ambaye anauza vifaa vyetu vya Cotec. Kwa hiyo kwa ukubwa zaidi leo hapa vyeti tu tumetoa zaidi ya vyeti 250. Tuzo za mawakala ambao wameenea nchi nzima tumetoa tuzo zaidi ya 55. Kwa hiyo utaona kwa namna gani ambavyo mawakala wametapakaa kila sehemu ya nchi yetu.
Okay.
Ndio.
Nashukuru sana Ana.
Ndio, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.